Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa idara ya habari Maelezo jijini Dodoma. Na hapa leo nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Huyu si mwingine ni Dr. Ibenzi Ernest. Na swali langu la msingi ambalo nimemuuliza ni kuhusiana na miili 64 ambayo mwaka 2022 iliweza kuzikwa na jiji, miili hiyo ambayo ilikosa ndugu, jamaa na marafiki. Sasa nikataka nifahamu kwa upande wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, kwa sababu miili hiyo imetoka kwenye monchwari ya hospitali hiyo. Je, wao wanapopokea wagonjwa ambao wamekosa ndugu, jamaa na marafiki, ni vitu gani ambavyo wanaviangalia? Na je, miili hii ilikuwaje kwaje mpaka imefikia idadi hiyo ya 64? Kupitia W News ya Wasafi Media hapa anatueleza kwa ukubwa zaidi.
Kusikia sisi kuna maiti zimeletwa pale hospitali kwetu, kuna wagonjwa wamekuja pale hospitali kwetu, wanaletwa pale kwa sababu sisi moja hapo ni ndugu wa wale watu. Sasa ni sisi tunakimbia kutoa wa kwanza, tunawapokea, tunafanya juhudi kushirikiana na wenzetu kuwatafuta ndugu, kuwapata, lakini kuna miili mingine inakuwa hali yake ilivyoharibika huwezi sasa kuitambua. Kwa hiyo sisi kama sisi ndugu wengine ambao tuko hospitali, tuko tunamwakilisha mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa afya, tunashirikiana kwa ajili ya kuwasaidia hawa ndugu kuwahifadhi katika stahiki ambazo zinatakikana. Ndio.
Na kila mwaka
Na hii hapa ni sio kila mwaka, inategemea. Kwa hiyo kuna miezi mingine mnaishi hamna mtu ambaye atatambulika, lakini kama nilivyosema, hii miili ni watu ambao wameletwa tayari wameshafariki. Wachache, hamna ambaye anakuwa hafahamiki amekotwa nyumbani. Wengi kwenye ajali, wengi wanakotwa kwenye mashimo haya taka labda ametumbukia, wengine wakawa na ukifuatilia, ukimfuatia sana labda alikuwa na changamoto ya akili, lakini alikuwa hajulikani anakoishi. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, kama sisi hospitali na taifa tunashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuwahifadhi. Ndio.
na inachukua muda gani sasa mpaka mnawapatia jiji kwenda kuizika hiyo miili?
Huwa sisi tunatoa taarifa ndani ya siku mbili tatu tamwili hapa, kwa sababu jiji ndio na mamlaka ya kisheria ya kuzika. Kwa hiyo wenyewe wanaendelea na taratibu, tunaendelea kuwasiliana. Ikitokea bahati nzuri ndugu wa yule mwili amepatikana, tunawapa pia taarifa. Lakini pia inawezekana sisi sitokee. Sasa tunaendelea kushirikiana na jiji na wenyewe tunatengeneza taratibu ya kwenda kuwazika.
Sawa, nyinyi kama hospitali mnatumia njia gani sasa pengine kutangazia umma kwamba kuna miili ya watu ambayo imekosa ndugu, jamaa na marafiki?
Jiji ndio lina mamlaka ya kufanya hicho kitu, na kwa sababu sisi kama hospitali, sisi kazi yetu ni kutibu, kuhifadhi katika staha. Hayo kuna mamlaka zingine sasa ambazo kama nasema jiji ndio wanahusika na manispaa kwa ajili ya kazi kama zile.
Sawa, watu wanapopotelewa na ndugu zao, sehemu ya kwanza wanakimbilia polisi, alafu wanakwenda kwenye hospitali. Pengine wanapofika kwenu, wanapoeleza kwamba ndugu zao hawajaona kwa muda mrefu, nyinyi huwa mnachukua hatua gani, na kizingatia tayari mshalilizi miili kwa watu wanaohusika na kuizika jiji?
Tunawauliza muda ambao tokea alishapotea, lakini imekuwa kawaida mtu labda na siku mbili tatu anakuja pale kwetu amepotea. Kwa hiyo wengi wanakuja ndani ya siku tatu, siku 10 ambao tayari miili bado sisi tunayo hospitali. Lakini kubwa zaidi sisi tunawapa ushirikiano kutembea kila sehemu, si mwili ukija pale tunauandikisha, tunaweka taarifa zake sahihi, kila kitu tunakifanya ili ikija sasa hata katika utambuzi kufuatia inakuwa ni rahisi zaidi. Na ikitokea basi tumekuja kuzika, kwa sababu tunashika hiyo ilianzishwa kisheria. Kwa sababu kuna miili zamani kabla ya kuanzia kwa sheria hiyo ilikuwa inakaa mpaka mwaka mzima, ambayo inaishia tena pia kutopata ndugu. Kwa hiyo ndio ikaanzishwa hiyo sheria ambayo nadhani imesaidia pakubwa pia na kama nilivyosema awali, wale watu wanapokuja pale kwetu na sisi pia ni ndugu ambao pia tunatakiwa kusaidiana kwa pamoja.
Sawa, na ile miili 64 ilikaa kwa muda gani? Maana mnasema
Sio, hiyo ilikuwa ni majumuisho ya mwaka mzima, haikuwa ni ya siku moja. Ile 59 toka hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Ile mingine ambayo 7, ile mitano itoka hospitali zingine kwenye mochari zingine. Kwa hiyo sasa ndio jiji lilipotangaza, kwa sababu watu wengi wanajua mochari inapatikana hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, ambao tena sio sahihi kwa sababu na siku nyingine zipo. Kwa hiyo akajua yote labda itoka mwezi huo huo mmoja. Yaani ile taarifa iliyotolewa ilikuwa ni jumuishi ya mwaka mzima, haikuwa ni taarifa ya siku ya mwezi mmoja.
Ndio.
Pengine sasa tunawaambiaje ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa wakiwatafuta ndugu zao bila mafanikio ya kuwapata?
Tutembee kwa pamoja, tuulizane. Sisi tumeweka namba zetu za simu, lakini pamoja na kwamba sisi tuko hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, serikali sasa imejitanua, ina mochari nyingi tu, ina wengine sio kwamba amefariki, mwingine anakuta amepoteza tu fahamu, lakini sisi tunaendelea kumtibu. Lakini si kama wanasema, sisi kama hospitali, anakuja mgonjwa, ndugu wa kwanza, kwa mfano pale mimi ndo mkurugenzi, mimi ndo ndugu wake namba moja na wenzangu pale, mimi nakuwa mzazi pale, tunaungana wote pamoja, tunaendelea kumhudumia, anapata kila kitu. Ndio, asante.
Tumalize na hili. Wagonjwa wanapofika pale ambao wamekosa ndugu jamaa na marafiki, mnapochukua maelezo yao, ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Sisi tuna kazi yetu ni kumhudumia mgonjwa. Ndio maana ukija hospitali uwe mgonjwa unayeweza kuongea, huwezi kuongea, utaendelea kuhudumia. Wataalamu wapo hata ambao wamesomea, mtu ambaye haongei wanaweza kutambua na huyu anaumwa nini na kuendelea kumpatia huduma. Mama Samia amejipanga, kawekeza katika nchi yake, kaweka kila kitu, sisi tu wenyewe tushindwe kutenda. Ndio.
Asante sana dokta.
Asante sana.